Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mda wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, Diamond Platnumz na Aaliyah. Mambo yamekuwa mengi, kila mmoja alizungumza la kwake baada ya Aaliyah kutoka pale Usafini, lakini Mange Kimambi amekuja na kutusanua siri nzito, yani hizi zinasemekana ni za ndani kabisa. Mange Kimambi bana ameziandika kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo, amekuja na kutusanua issue ambayo isababisha Aaliyah na Diamond kufarakana. Ni hii hapa, hebu tuende tukanukuu kutoka kwenye ukurasa wa Mange Kimambi ameandika nini. Mange Kimambi bana aliposti picha za wawili hawa, Diamond Platnumz lakini na Aaliyah bana, na kuandika hivi: za ndani kabisa kutoka DM, inasemekana kibendi kilitoka jamani. Za ndani kabisa kutoka DM, inasemekana kibendi kilitoka jamani, akaweka emoji za kulia. Akiendelea kwa kusema hivi: stori za ndani kabisa zinadai kuwa dada yenu president kwa bahati mbaya kibendi chake ambacho muhusika ni kaka tajiri kilitoka, akaweka emoji za kulia. Unaambiwa bidada aliumia mno, yani hakula chakula wala kunywa maji siku 3 mfululizo, analia tu. Chezea kibendi cha tajiri kutoka wewe, nani hataki kuwemo kwenye makaratasi ya urithi he? Nani hataki kuwemo kwenye makaratasi ya urithi? Akaweka emoji za kuficha macho, akamalizia kwa emoji za kucheka. Akaendelea kwa kuandika hivi: jamani, naandika hii story mpaka nimehisi kutetemeka na hizi habari. Hayo ndio maneno ya Mange Kimambi ambayo inasemekana kwamba kibendi cha dada yetu mpendwa kabisa Aaliyah, ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi na sasa hivi hayupo, inasemekana yupo Arusha. Mikasa mbalimbali imemtokea, watu wakizungumza kuhusu gari lake lile kunyang'anywa, sijui mambo, lakini Mange Kimambi amekuja na kusema ya kwamba issue hizo zilitokea tu baada ya pale ujauzito au kibendi kilivyochomoka bana. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumzia sakata hilo, wakaweka komenti zao baada ya Mange Kimambi tu kuposti ujumbe huu na kutusanua ishu hii na siri hii nzito kabisa. Hebu tuende ukatazame komenti za wadau walisema nini baada ya Mange Kimambi kuposti katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti zake za kucheka akasema hivi: atabeba kingine tu, akamalizia kwa komenti za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huyu kila siku mimba zinatoka yeye tu. Huyu kila siku mimba zinatoka yeye tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba pole sana dada yetu, pole sana dada yetu, Mwenyezi Mungu atakujalia utabeba kingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba watu wanajipendekeza kuwazalia matajiri, acha wakomeshwe. Watu wanajipendekeza kuwazalia matajiri, acha wakomeshwe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mapenzi na kazi wapi na wapi, mwisho wa siku ndo haya. Mapenzi na kazi wapi na wapi, mwisho wa siku ndo haya. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba huyu dada alikuwa ni kulinga sio kulinga kule. Huyu dada alikuwa ni kulinga sio kulinga kule. Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba miwani ya wavimba macho ipo kama lenzi mbinuko. Tujichunge tunapobeba vibendi jamani. Miwani ya wavimba macho ipo kama lenzi mbinuko. Tujichunge tunapokuwa tunabeba ujauzito. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba maskini Aaliyah, maskini Aaliyah, mpaka saa hizi hayupo tena Wasafi, mpenzi wake naye kampiga chini, nadhani yupo kwenye wimbi zito la mawazo. Watu wake wa karibu wawe karibu naye na kumshauri na kumtia moyo, kwa sababu yanaweza katokea ya kutokea. Pole. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: du, inauma sana, inauma sana, imekuwa ni janga la taifa hili, vibendi kuchomoka, sijui ni kwa nini. Inauma sana. Eti vibendi kuchomoka imekuwa ni janga la taifa. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake na kusema kwamba da Diamond kama Diamond hacheleweshagi jamani, Diamond kama Diamond hacheleweshagi jamani, watu kuwatia vibendi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, chezea Diamond wewe, du, Chezea Diamond wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba walikuwa wengi lakini uwanja wamemwachia Zuchu. Walikuwa wengi lakini uwanja wamemwachia Zuchu. Ni kweli? Eti walikuwa wengi, uwanja wamemwachia Zuchu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.